Moja ya video ambayo nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa Safi Online ni video ya Elizabeth Michael aka Lulu au Mama G. Video hiyo bana, amekuja na kuelezea jinsi alivyojifungua watoto wake wawili, G na huyu mwingine, kwa upasuaji. Ni jambo la kumpa pole sana. Ameeleza kwa hisia sana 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 sana. Lakini Juma Lokole naye amekuja akazungumzia issue hii akasema hivi: "Pole bebi na hongera," akamtagi Elizabeth Michael. Akaendelea kwa kusema hivi: "Wanawake ni kiumbe cha kuheshimiwa muda wote kwa kweli. Wanawake ni kiumbe cha kuheshimiwa muda wote kwa kweli. Kubeba ujauzito miezi 9, kujifungua kwa kawaida au upasuaji, yote sio kazi ndogo kwa kweli." Akaweka emoji za kuwapigia makofi. "Nawapenda wanawake wote kwa kweli. Ninawapenda wanawake wote kwa kweli. Hata mimi kwa kweli ninawapenda na ninawarespect sana. Kati ya watu ambao na respect ni wanawake. Sasa mama yangu kipenzi." Lakini hebu tuende tukatazame moja ya video hii hapa ambayo Lulu amekuja na kuelezea jinsi gani alipata watoto wake kwa upasuaji. Tukimaliza kutazama video hii hapo, tutakuja tusome komenti za wadau wamezungumza nini ishu hii ya Lulu.
Kusema namshukuru Mungu, uzazi wangu wote mara mbili sijapata shida ya mshono. Nadhani pia hii inatokana na miili yetu. Kila mtu ana heal different, sio wote tuko sawa. Mwingine anapona haraka, mwingine anapata changamoto. Mimi namshukuru Mungu sijapata changamoto yoyote. Kwa hiyo ndio maana pia imekuwa rahisi kwangu kufunga mkanda ndani ya muda mfupi. Na sifungi mkanda masaa mengi, sikai nao of course masaa mengi kwa sababu kidonda bado.
Baada ya kutazama video hiyo, wadau mbalimbali wamekuja wakaongelea ishu hii wakiweka komenti zao safi kabisa. Kama huyu hapa aliweka komenti yake nzuri tu akasema hivi: "Huwa nawaambia watu kujifungua kwa kawaida au operation vyote sawa, wanabisha. Nimepita njia zote kwenye uzazi wa watoto, kwenye uzazi. Mtoto wa kwanza nilijifungua kwa operation, wa pili kwa kawaida. Yaani naona bora hata huyu wa kawaida, uchungu ulikuwa kawaida. Wa operation niliteseka, sisahau, kuanzia uchungu mpaka nachanwa." Akaweka emoji za kunyosha mikono. Uzazi ni uzazi tu. Oh? Uzazi ni uzazi tu. Hayo ni maneno ya mdau. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: "Wanaogopa uchungu wakazee kwa uchungu, watimize maandiko, vinakimbilia kushonwa." Oh. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake akasema hivi: "Yaani kisu sitaki kukumbuka." Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: "Lulu mzuri jamani, afya iko vile vile." Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: "Sasa kidonda kibichi wote huo kuna ulazima gani wa kufunga mkanda jamani? Sasa kidonda ni kibichi wote huo kuna ulazima gani wa kufunga mkanda jamani?" Lakini huyu mwingine naye akasema hivi: "Ana operation anazaa kila mwaka, hongera yake." Oh. Ana operation anazaa kila mwaka, hongera yake. Lakini huyu hapa, "Pole utapona kwa uwezo wake. Pole utapona kwa uwezo wake." Ishara akaweka emoji za kumshukuru Mungu. "Mpende mama yako na watoto wako wa kike inatosha." Oh. Mpende mama yako na watoto wako wa kike inatosha. Na kupenda pia Juma. Akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za kushukuru na kupenda pia Juma. Du, lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema kwamba mimi najiuliza kwa nini mastaa wote wanazaa kwa operation. Natamani mmoja mkweli aniambie nini hasa sababu wanachagua njia hiyo ya uzazi na wanajiaminisha vipi, au kuna madokta maalum? Oh, mambo ni magumu kwa kweli. Nakupenda Juma. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti akasema kwamba huwa namheshimu mwanamke yeyote aliyezaa, Haijalishi ananizidi umri. Akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za makopakopa. God bless all mothers. God bless all mothers. Watu wanaandika kwa hisia sana, eh? Yani ni hisia. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake akasema hivi: sio kweli kujifungua kwa kawaida na operation sio sawa hata kidogo. Kawaida ni kawaida tu, ndo maana wakasema kawaida na upasuaji ni upasuaji tu, na ndo maana kuna kusaini kufa na kupona. Operation ni vile tu watu hawataki kupata uchungu basi. Oh, hey. Operation ni vile tu watu hawataki kupata uchungu basi. Lakini huyu hapa tunakupenda pia Juma wetu. Lakini mwingine huyu hapa tunakupenda pia Mwaya. Lakini jamani, mimi naogopa kwa mara ya pili, maana mshono ulinisumbua kupitiliza. Hongera sana jamani, mimi naogopa kwa mara ya pili, maana mshono ulinisumbua kupitiliza. Hongera sana, respect. Huyu alikuja akasema respect, akaweka emoji zake za kunyosha mikono, ubarikiwe Juma. Lakini huyu mwingine, ila Juma linakuaga na akili akili kidogo, ila Juma linakuaga lina akili akili kidogo. Huyu hapa aliweka emoji za kumshukuru na kupiga makofi. Pointi kwanza ulioiongea toka mwaka uanze. Pointi ya kwanza ulioiongea toka mwaka uanze Juma. Ndo pointi ya kwanza jamani. Lakini huyu hapa nakupenda pia shoga yako la Juma. Lakini hapa basi usiwachambe maana na wewe, akaweka emoji za kulia. Lakini pole tumbo mbona limeshtuka du, pole mbona tumbo limeshtuka du, kisu hapana, akaweka emoji za kunyosha mikono. Mungu tustiri wanawake, lakini kisu ni balaa jamani. This is a love, yani haya ni mapenzi ya dhati. Lakini huyu hapa we love you too Juma. I love you too Juma. Watu wameendelea kuweka komenti zao wakimpa pole, lakini wakimshukuru Juma kwa ujumbe huo, wengine wakisema toka mwaka uanze. Hii ndo point aliyoiongea Juma Lokole. Asanteni kwa kuendelea kusapoti, na wewe kwa komenti yako hapo chini baada ya kumsikiliza Lulu akizungumzia kuhusu uzazi wake ambavyo ulikuwa. Asanteni sana.